All right, some good news there for SMEs in the country. And speaking about SMEs, strolling the streets of Embu, it's easy to bump into a modified motorcycle packed with bags on sale. Francis Mugendi is the man behind the boutique on wheels, moving from one estate to the other in a bid to make a fortune out of the second-hand bags. KTN's Moige William caught up with the 28-year-old and filed his report.
Within Mama Ngina Streets in Embu Town, our eyes caught sight of a motorcycle well modified with metal bars all around it, managing to hold hundreds of second-hand bags. Getting closer, we find a sharp-looking young man attending to one of his clients. Puzzled by his idea of mending his motorcycle to suit a moving boutique, we book a date with him at least as he prepares for the market. Francis Mugendi is now a full-time vendor of second-hand bags thanks to his motorcycle, which enables him to visit different markets within Embu County. We find him busy at his home dusting off bags with a helping hand from his wife as he prepares for the day. Engaging him, he reveals the business that fetches close to 12,000 in a good day started off with a 500 bob loan from a friend.
Hii pikipiki imesaidia sales imeenda juu sana, like double ya venye nilikuwa nafanya mbeleni, kwa sababu kitu ya kwanza hii chuma inafanya marketing. So nakuta imesaidia sana kuinuka kwa sales za hii kazi. Nakuta pia display imekuwa easier na pepa stock mingi. Si wakati wa kupepa na mkono nilikuwa nabeba 40 ama 45. Nakuta nimeenda nimeuza piece kama 10 na ninapewa different types. So nikiuza kama 10 narudia tena kwa store. Sasa hii nikitoka hivi napepanga ngonia kama 2.5. So hizo ngonia 2.5 na kwanza nimebeba around 200 pieces.
To him, it wasn't an easy journey up to the point he settled to hawking bags, as he narrates of the journey, pointing he has engaged in different manual jobs before.
Mimi challenge ikanilemea kwa sababu mzazi amekuwa mmoja, tuko wengi kwetu. Sasa nikaamua sasa ni drop out shule kwa sababu mzazi hakuwa na uwezo wa kunipeleka shule. Mimi nilifikia class 7 nika drop out, nikaanzia kazi ya kuuza miwa hapo Kithimo. Nimeshongea watu miwa sana. Biashara ilikwenda vizuri. Kuna mwenye tulitarajia tupelekee tutumane mizigo huko Matuu. Mizigo ikaenda ikaibiwa yote, ikaibiwa huko. Mugedi ndio huyo akarudi tena chini. Nikajoin kazi ya mjengo. Dogo hapo nikaona Mungu amefungua mlango, nikaenjoy biashara ya kuuza viatu.
The Class 7 dropout, with his wife being the financial manager, adds that with his hawking business has enabled him to achieve a number of projects on his bucket list.
Na wakati unapata biashara iko chini, so wakati iko chini tunapanga mambo zetu, kama ni mambo na shopping na everything, tunaweza panga siku hii tufanye ABCD kulingana na uweza wetu. Na wakati biashara iko juu, tunajaribu pia kupanga vile tutatumia hiyo matumizi ya pesa, tuna save kwa sababu unajua pia kuna future.
Hii biashara ya mifuko imefanya ilimalizia kulipa deni ya shamba. Kumaliza kununua shamba, nikanunua pikipiki. Pikipiki nilinunua iko ya kwendanga soko za nje. Soko au shughuli hapo hapa na kule. Nimenunua pikipiki ndio sasa imefika wakati sasa wa kuoa. Pesa nilikuwa nimesave, nikaanzia kupeleka mahari kwa kina bibi nyumbani. Tukamalizana na wao ile viwango ambazo ni za kwanza, si zote, wewe sema maliza kurashia.
The father of one, Mugendi, is hopeful for a prosperous future with plans to expand his business, looking forward to opening a physical shop within Embu County. Moige William, KTN News.
Indeed, quite an innovative young man there down in Embu. Well, I want to take a look into matters to do with how the economy has been performing